Nikiwa nasema itifaki izingatiwe kutokana na muda tulio nao, nikiwa nachukua nafasi hii kwanza kabisa, kwa nafasi ya kwanza kuwashukuru ninyi nyote kwa ushiriki wenu mkubwa kumsindikiza Padri Peter Kunambi ndugu yetu. Baada ya kupata taarifa hizo, nimeonja sana ushirikiano mkubwa sana uliokuwepo katika jimbo letu la Bagamoyo. Nawashukuru makuhani wote wanaofanya kazi jimbo la Bagamoyo kwa ushirikiano mkubwa tulioonyesha kuandaa yote haya mpaka siku hii ya leo, kwa moyo wenu wa kujitolea, kwa muda wenu. Namshukuru Baba Vika General, Baba Vika wa watawa, mwenyekiti wa mapadre, watawa wote, mapadre. Sasa kiangalia kule Padre Manuel Makusaro, kikao chetu cha kwanza pale. Asanteni sana kwa ushiriki mkubwa waumini wote, manake baada ya kikao hiki mlipopata taarifa mmeshiriki kwa moyo wote, kwa upendo mkubwa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tunapoendelea kumwombea na vile vile tunaombea familia, manake familia kama mlivyosikia ni wa kwetu, mlitukabidhi, lakini tunasema kwamba bado ni ndugu yenu, na vile vile tunaomba pole, lakini vile vile tunawashukuru kwa kuja hapa kushiriki nasi kumsindikiza padri wetu huyu. Asanteni sana watawa wote, asanteni sana waumini wote kwa ujumla, kwaya mmeimba katika maombolezo haya. Asanteni sana wanahabari, asante sana makuhani wote mliofika leo. Kiangalia kutoka Dar es Salaam kwa hapa, kutoka Morogoro, kutoka sehemu mbalimbali. Asanteni sana kwa kutushika mkono, kwa kutupa faraja. Mungu awabariki. Tuendelee kumwombea pumziko la milele. Nasema kwamba kama kuna wakati mtu analia, basi analia, kama ni uponyaji basi machozi yatuponye, lakini tusilie mpaka tukakosa matumaini. Tuendelee kumwombea, na wakati huo na sisi wenyewe tunajiandaa katika safari yetu, ili inapofikia basi tuweze kupokelea vizuri. Asanteni sana. Nadhani baada ya hapa tutaendelea na hatua nyingine, ila kwa wakati huu nasema tena Mungu awabariki. Asante sana kwa yote. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.